Ah, shehe.
Naam.
Karibu.
Asante vipi shehe?
Tupo.
Asante, kwema.
Kwema kabisa shemeji yangu, karibu.
Asante. Sasa shemu.
Ndiyo.
Bwana samahani, mimi nimekuja kuulizia kama ulishakutana naye.
Hapana, yani sijawahi kukutana naye na hata simu sasa hivi nikijaribu kupiga ndo haipatikani kabisa.
Da! Yaani mimi mwenyewe nimejaribu kumpigia toka siku ile. Hajapatikana.
Da!
Yaani labda inaona mimi ni hivi hivi, labda inaona ni hivi hivi yani.
Sasa shemeji yangu hapa itakuwaje? Ila mimi naomba nikushauri kitu.
Sasa shemeji, hebu nipe hilo wazo.
Mimi naona jaribu labda kwenda kule kijijini kwao. Ukaulizie kama alifika, inawezekana labda mtandao wa kule kwao unasumbua.
Hilo nalo wazo shemeji. Hilo nalo wazo. Basi ngoja nifanye hivyo nione.
Shemeji yangu, maana hili ishakuwa tatizo kabisa.
Ila sasa itakuwa taabu kama nitaenda huko alafu nisimkute tena, itakuwa taabu.
Ikishindikana hapo itabidi utoe taarifa polisi kabisa.
Wae sana.
Kodi babu.
Kama kawaida.
Baba.
Kwa vipi? Tena nani hao ambao wanahitaji hapo?
Oh, hawa wateja wangu. Huyu mteja wangu, pia mteja wangu.
Teja yako.
Mteja wangu hapo.
Ah, hao wateja si ndio?
Ah, wateja.
Wabobo jitambulishe basi.
Naitwa Mr. Coco.
Nani?
Mr. Coco.
Sema basi kwa sauti vipi wewe?
Mr. Coco babu.
Wewe.
Cholo mwanangu.
Cholo. Kama kwenye daftari vile au sio?
Uko vipengele vyangu hivi.
Vipengele vyako. Wazee msilete jao, si ndio?
Ya.
Shamwa kwa kulu kula kulu kweli yani bobo.
Mwenyewe naelewa, ishaeleza vipengele. Ila sema nini mtu? Kuna jao ishatokea, ishavurugwa.
Nani tena?
Ishavurugwa.
Sema basi kwa sauti bobo vipi?
Babu mchumba sikapoteza mzigo.
Oh, amepoteza mzigo?
Ya. Toka nilipochukua mzigo kuna mtu anafuatilia mpaka sasa.
Nani huyo?
Bado sijamfahamu.
Polisi tena?
Ndio shemeji. Kwani unafikiri leo hapa itakuwaje?
Kunako kwingine sasa.
Sasa unachoogopa polisi kitu gani? Mtu kapotea. Aya, hajakupa taarifa, hajasema kaenda wapi. Aya, ukienda huko nyumbani kwa kuta hayupo itakuwaje?
Shemeji, yule ni mtu mzima.
Sawa, ni mtu mzima lakini si hujui yuko wapi?
Sawa, sijui yuko wapi lakini pale nyumbani majirani walimuona anatoka.
Swali linakuja, alitoka alielekea wapi? Ndio inatakiwa ijulikane.
Ah! Sasa shemu, ngoja mimi nitaanza kwenda kijijini kule.
Fikiria, usije ukaleta mchezo. Ili ishakuwa tatizo.
Ah, ila kweli shemu. Ngoja basi nijaribu kwenda kijijini kaangalie kama atakuwa kule.
Wewe kaangalie.
Basi haina shida shemu.
Wewe utanipa mawasiliano, utanitaarifu nini kinaendelea.
Basi sawa, kama nitakuwa nimempata nitakwambia, na kama nitamkosa pia basi nitakupa taarifa. Ila tena jaribu kuwa unaulizia kwa marafiki wengine wengine.
Mimi nitaulizia, lakini wewe fanya hivyo, usilete mzaha mzaha. Yule mtoto wa watu.
Basi sawa shemu.
Aya, sawa, haina shida.
Haya sawa.
Tutawasiliana.
Basi haina shida.
Haya, karibu.
Ah, asante.
Wewe anatufuatilia unamfahamu?
Ndiye sijui, ila mshikaji hapa anamjua.
Kwa macho namjua.
Kwa macho unamtambua?
Namjua.
Au sio?
Ya.
To nani wewe?
Hapa bado kwa jina simjui, ila kwa macho namjua. Maana toka nilipoingia nilichukua mzigo nikaingia sokoni nafuatiliwa nyuma kwa nyuma.
Umepoteza mzigo wa shilingi ngapi?
Wa 150,000 boss.
Bobu hivi lako unaijua wewe?
Najua mkuu.
Laki unaelewa?
Naelewa ndugu yangu. Sema amna mkuu, sema mzigo ulipotelea kwenye
Unazingua au sio? Unazingua?
Huyu jamaa anazingua kinoma, sio poa.
jumba. Nimekimbia kwenye jumba yani.
Bobu, laki kasisi wahuni tunaishi nao kinyoko.
Najua mkuu.
Huyu aliyetoka hapa hivi bosi wangu mimi, au sio?
Sawa.
Yaani huo mzigo mimi nakupatia mimi, sivyo?
Sawa.